Mzozo kuhusu mgao wa pesa za kaunti sasa umeelekezwa mahakamani huku magavana wakimtaka Jaji Mkuu David Maraga kutoa mwongozo kuhusu tofauti zilizoibuka kati ya kaunti na serikali kuu. Baraza la magavana, wawakilishi wa wodi na maseneta tayari wamewasilisha hoja kwa Maraga huku wakitaka kurejea mahakamani siku ya Ijumaa kwa kesi hiyo.
Mapema hii leo magavana wakiongozwa na mwenyekiti wao Wycliffe Oparanya, naibu wake Mwangi wa Iria na mwenyekiti wa kamati ya fedha Wycliffe Wangamati walitembea guu moja guu pili hadi mahakama ya juu nchini, nyuso zao zikishamiri ghadhabu, tayari kukabiliana na serikali kuu kwa kile wamekitaja kama kuhujumu ugatuzi. Walipofika kwenye lango la mahakama ikawa vuta ni kuvute, kila mmoja akijilazimisha kujitosa ndani ya lango la mahakama na kuacha walinda lango na wakati mgumu.
Counties are not operating. How can the counties be operating when some counties have not passed their budgets? How will they access money?
Kando na baraza la magavana, kesi hiyo imejumuisha kaunti zote 47 na stakabadhi kuwasilishwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, spika wa seneti Kenneth Lusaka, waziri wa fedha Henry Rotich, msimamizi wa bajeti Agnes Odhiambo, mwanasheria mkuu Paul Kihara na mabunge ya kaunti zote.
The Council of Governors has today resorted to seek intervention of the Supreme Court in various items, among others, the consequence of failure by the National Assembly and the Senate to agree on a version of the Division of Revenue Bill.
Maseneta wakipiga jeki magavana na kutaja bunge la kitaifa kama jumba la hujuma lisilokuwa na hisia kwa Wanjiku. Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale akitupiwa maneno makali.
In the chambers of National Assembly, there is only one person who runs the show, and the rest are his lapdogs.
Tuko na imani kwamba Supreme Court inaenda kutusaidia kuhakikisha kwamba imechambua sheria vilivyo so that next time we do not envisage such a situation.
This is coming into a constitutional crisis. The budget making process is very clear under the Constitution.
Kwa sasa kaunti zinaruhusiwa kutumia nusu ya mgao wao kulipa mishahara pekee hadi pale kizungumkuti cha mgao wa fedha utakapotatuliwa. Macho yote sasa katika kaunti zote 47 yamelenga katika mahakama ya upeo nchini, huku siku ya Jumatano maseneta wataelekea katika mahakama ya juu kuishtaki bunge la kitaifa. Kwa haya yote, shughuli katika kaunti zinazidi kulemazwa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.